والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasa yetu kwa leo itakuwa katika somo la al-aqida, tukiwa tunasoma kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Sheikh al-Alim al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na leo taanza katika kauli yake al-qaidatu athaniya, bila shaka tutaanzia hapo. Na iqra, barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى وغفر الله لنا وله ولشيخنا ولمشايخه. القاعدة الثانية: أسماء الله تعالى أعلام وأوصاف. أعلام باعتبار دلالتها على الذات، وأوصاف باعتبار ما دلت عليه من المعاني، وهو بالاعتبار الأول مترادفة لدلالتها على مسمى واحد وهو الله عز وجل، وبالاعتبار الثاني متباينة لدلالة كل واحد منها على معناه الخاص. فالحي العليم القدير السميع البصير الرحمن الرحيم العزيز الحكيم كلها أسماء لمسمى واحد وهو الله سبحانه وتعالى. ولكن معنى الحي غير معنى العليم، ومعنى العليم غير معنى القدير، وهكذا. وإنما قلنا بأنها أعلام وأوصاف لدلالة القرآن عليه، كما في قوله تعالى: وهو الغفور الرحيم، وقوله: وربك الغفور ذو الرحمة. فإن الآية الثانية دلت على أن هو المتصف بالرحمة، ولإجماع أهل اللغة والعرف أنه لا يقال عليم إلا لمن له علم، ولا سميع إلا لمن له سمع، ولا بصير إلا لمن له بصر. وهذا أمر أبين من أن يحتاج إلى دليل. وبهذا علم ضلال من سلبوا أسماء الله تعالى معانيها من أهل التعطيل، وقالوا إن الله تعالى سميع بلا سمع، وبصير بلا بصر، وعزيز بلا عزة، وهكذا. وعللوا ذلك بأن ثبوت الصفات يستلزم تعدد القدماء، وهذه العلة عليلة بل ميتة لدلالة السمع والعقل على بطلانها.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Al-qaidatu athaniya, qaida ya pili, msingi wa pili. يقول أسماء الله تعالى أعلام وأوصاف. Majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka ni a'lam na ni awsaf. Neno a'lam ni wingi wa neno al-alam, na neno al-alam ni neno la kiistilahi, hutamkwa hivyo hivyo alam, kisha ufafanuliwa maana yake ni nini al-alam. Al-alam ni jina linalomuainisha mtu au kile chenye kuitwa. Jina lolote linalomuainisha mwenye kuitwa kwa jina hilo inaitwa alam. Kwa hiyo ukisema mathalan Muhammad, hiyo ni alam. Ukisema Umar, hiyo ni alam kwa Umar. Ukisema Ali, hiyo ni alam kwa Ali, inafahamisha huyo anaitwa Ali. Uthman hivyo hivyo ni alam kwa huyo aliyeitwa kwa jina hilo. Wa hakadha Saad wa Said wa Abdullah wa Abdurrahman wa Hamza wa ghayruha min al-asma. Kwa hiyo ni alam, majina ya vitu na watu. Ndio mmoja inaitwa alam, yakiwa mengi inaitwa a'lam. Kwa hiyo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam, yani yanamfahamisha yule anayeitwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsafu, na ni sifa, kwa maana majina haya yamebeba wasifu wa yule mwenye kuitwa, sifa zake. Kwa hiyo yamebeba alama na kumwainisha yule mwenye kuitwa. Pamoja na hivyo pia imebeba sifa. Ismu yuayinu almusamma mutlaqa alamuhu kaja'far wa khirniqa wa qaran wa adan wa lahiqi wa haylatin wa shadqam wa washiq wa shadqam wa haylatin wa washiq, kama anavyosema Ibn Malik rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo majina ya Allah yako hivyo, yote ni a'lam, tena yote ni awsaf, kwa maana yamebeba sifa kama atakavyoeleza almuallif rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema a'lamun bi'tibari dalalatiha ala dhat, majina ya Allah ni a'lam kwa kuzingatia kufahamisha kwake juu ya dhati, yanafahamisha juu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imekuwa ni a'lam kwa sababu yanafahamisha dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema Ar-Rahman tutafahamu kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema Allah tutamjua kwamba ni yeye, ni alam ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, yote haya ni katika hizi ni a'lamu za Allah subhanahu wa ta'ala, zinafahamisha nini? Dhati ya Allah jalla wa ala, kwamba yeye jina hilo ni lake yeye. Al-Maliku, mfalme, Al-Quddus, mtakatifu, Assalam, mwenye kusalimika na upungufu, Al-Mu'minu, mwenye kuwasadikisha mitume, Al-Muhaiminu, mwenye kuwateza nguvu waja, mwenye kuwatawala, Al-Azizu, mshindi, Al-Jabbaru, jabari, Al-Mutakabbir, mwenye kutakabbar. Yote hayo yanafahamisha musamma mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, mwenye kuumba, mwenye kutengeneza, mwenye kutia sura. Nani huyo? Ni Allah. Kwa hiyo asmaullahi ta'ala a'lam, kwa maana ni a'lam bi'tibari dalalatiha ala dhat, ni a'lam kwa kuzingatia kufahamisha kwake juu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsafu, na majina ya Allah vile vile ni awsaf, ni sifa. Bi'tibari ma dallat alayhi min almaani, kwa kuzingatia kile ambacho kimefahamisha juu yake katika maana, kwa sababu majina yana maana haya. Kwa yale maana ambayo yamefahamishwa na hayo majina ni sifa. Ukisema alimun, maana yake ukisema alim ni Allah subhanahu wa ta'ala alim, al-alimu au as-sami'u, al-basiru. Ha, nafahamisha nini? Kwamba dhu ilmin, mwenye ilmu. Arrahim inafahamisha dhu rahma, ni mwenye rahma. Umeelewa? Kwa hiyo inafahamisha vile vile maana maalumu, tofauti na majina ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuitwa jina akaitwa Salihun, lakini ile jina ikawa ni lakabu tu kwake, amepewa.
Ni jina tu, lakini haliko na maana ile ambayo yeye ameitiwa. Salih maana yake ni mwema. Mtu anaweza kuitwa Salih akawa ni mtu mwovu, akawa ni Talih. Saidun akawa si Said, ni shaqi, ni muovu. Muhammadun akaitwa Muhammad, kumbe si Muhammad, si mwenye kuhimidiwa, bali ni mudhammam katika uhalisia ulivyo. Mwanadamu anaweza kupewa jina likawa kinyume na vile alivyo, lakini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamebeba sifa ya vile yeye alivyo, yanafahamisha yeye alivyo. Kwa hiyo ikisemwa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, ni kweli mwingi wa rehma, hivyo ndivyo alivyo. Akiambiwa Ar-Rahim, mwenye kurehemu, ndivyo hivyo, ndio sifa yake hiyo. Akiambiwa Al-Khaliq, ni kweli yeye ni Al-Khaliq, mwenye kuumba. Ikiambiwa Ar-Razzaq, ni kweli yeye ni Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku. At-Tawwab, mwenye kukubali toba, mwingi wa kukubali toba, ndio hivyo alivyo. Kwa majina yake yanafahamisha sifa, yamebeba sifa anazosifika nazo yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nasema wa awsafu, na ni sifa bi'tibari, kwa kuzingatia ma dallat alayhi, kile ambacho kimefahamisha juu yake, min almaani, katika maana. Wahia, na hayo majina, bilitibari alawwal, kwa mazingatio yale ya kwanza kwamba ni a'lam, ni majina yenye kufahamisha mwitwa, sawa, kwamba ni a'lam kwa mazingatio yale, mutaradifatun, ni yenye kufanana maana, ni yenye kufanana katika maana. Sasa mutaradifatun ni yenye kufanana katika maana. Kwa hiyo ukisema Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Khaliq, Al-Bari'u, Al-Musawwir, yote haya maana yake ni kwenye kitu kimoja tu, musamma wake ni mmoja, ni Allah basi. Sije ukaona kwamba kuna Al-Khaliq bali ni kitu kingine, Al-Bari'u ni kitu kingine, la, yote hayo majina yanarudi kwenye kitu kimoja, nayo ni Allah Jalla wa Ala, kwa kuzingatia kuwa ni a'lamu. Lidalalatiha ala musamma wahid, kwa kufahamisha kwake juu ya muitwa mmoja. Lidalalatiha, kwa kule kufahamisha kwake, ala musamma wahid, juu ya musamma, juu ya muitwa mmoja. Wa huwa Allahu azza wa jalla, naye ni Allah azza wa jalla, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka. Azza, hali ya kuwa ameshinda, wa jalla, na hali ya kuwa ametukuka. Wa bilitibari thani, na kwa kuzingatia au kwa mazingatio ya pili sasa, kuwa ni sifa mutabayina, ni yenye kutofautiana. Mutabayinatun, ni yenye kutofautiana. Lidalalati kulli wahidin minhuma, kwa kufahamisha kila moja katika hayo, ala maanahu alkhas, juu ya maana yake khas, kila moja lina maana yake khas. Falhayyu, alalimu, alqadiru, as-sami'u, albasiru, arrahmanu, arrahimu, alazizu, alhakim, kulluha asma'un limusamma wahid. Kwa hiyo alhayy, alihai, alalim, mjuzi, alqadiru, muweza, as-sami'u, mwenye kusikia, albasir, mwenye kuona, arrahman, mwingi wa rehma, arrahim, mwenye kurehemu, alazizu, mshindi, alhakim, mwenye hikma. Kulluha asma'un limusamma wahid, yote hayo majina hayo, yote hayo ni majina ya muitwa mmoja tu. Wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, naye ni Allah subhanahu, linamtakasa yeye kumtakasa, wa ta'ala, na hali ya kuwa ametukuka.
Yote haya majina ya mwito mmoja, lakini maana alhayy ghairu maana alalimi, lakini maana ya neno alhayy sio maana ya neno alalim. Wa maana alalim, na maana ya neno alalim, jina hilo alalim, ghairu maana alqadir, sio maana ya alqadir. Wa hakadha, na kama hivyo, kwa sababu alhayy ali hai, alalim ni mjuzi, maana zake tofauti. Alalim, alqadir, alqadir ni mwenye kuweza, maana tofauti. Tumefahamu hapo? Kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam na ni awsaf, yamebeba sifa vile vile. Wa inma qulna biannaha a'lam wa awsaf, na hakika hapana vingine tumesema sisi a'lam kwamba hayo majina ni a'lam na ni awsaf, lidalalati alqur'ani alayhi, kwa kule kufahamisha Qur'ani juu yake. Qur'ani ndio imetufahamisha hivyo, hatukuamua tu sisi tuseme. Sababu ya kutofautisha huko ni kwa sababu Qur'ani imefanya hivyo, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuwa katika kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka akasema, wa huwa al-ghafuru ar-rahim, na yeye Allah ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Msamehevu nasamehe tena mwenye kurehemu. Wa qawlihi, na kauli yake, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, na Mola wako mwenye kusamehe au mwingi wa kusamehe, dhur rahma, mwenye rahma. Fa inna al-ayata athaniya, hakika aya ya pili hii aya ya suratul Kahfi ya 58, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, aya hii dallat ala anna ar-rahima, imefahamisha juu ya kwamba ar-rahim huwa al-muttasifu birrahma, ni mwenye kusifika kwa rahma. Sifa yake ana sifa ya rahma. Waliijma'i ahli al-lugha wal-urfi, na kwa maafikiano ya watu wa lugha ya Kiarabu na urf na ada ilivyo, annahu la yuqalu alimu illa liman lahu ilmun, kwamba hasemi haitwi alim isipokuwa yule ambaye ana ilmu. Haitwi alim, tuwezi kuambiwa huyu ni alim, huyu ni alim mathalan. Wanadamu wanaambiwa alim au alim, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sasa huyo alim hawezi kuambiwa huyu ni alim, hana sifa hiyo ya ilmu. Au hakim, mwenye hikma, hawezi kuambiwa mtu hakim ila yule ambaye ana hikma. La yuqalu alimun, hapa hasemi haitwi alim illa liman lahu ilmun, isipokuwa yule ambaye ana ilmu. Wala sami'un, wala haitwi sami'un illa liman lahu sam'un, isipokuwa yule ambaye ana usikivu. Wala basirun, wala haitwi basirun, mwenye kuona, illa liman lahu basarun, isipokuwa yule ambaye ana uoni, anaona yeye. Wa hadha amrun abyan, na jambo hili liko wazi zaidi min an yahtaja ila dalil, kuliko kuhitajia dalili. Katika mambo yaliyokuwa yako wazi sana, moja ni hili, halihitaji dalili, liko wazi sawa. Wabihadha, Sheikh anaendelea kusema wabihadha ulima dhalalu man salabu asmaa Allah ta'ala maaniyaha. Wabihadha, na kwa hili au kwa msingi huu tuliokwenda nao, ulima dhalalu man, umejulikana upotevu wa ambaye au wa wale ambao, umejulikana upotevu wa wale ambao Salabu asmaa Allah ta'ala, wameyaondoshea majina ya Allah aliyakuwa ametukuka, maaniyaha, maana zake, wamenyakua maana zake wakazitoa pale. Min ahli ta'tili, miongoni mwa watu wa kupiga sifa au kukanusha sifa, ambao ni Mu'tazila na falasifa ambao wamekanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'tili maana yake ni inkaru ma yajibu lillahi ta'ala min al-asma'i was-sifat, ni kupiga kile ambacho kinapasa kwa Allah hali ya kuwa ametukuka katika majina na sifa, au inkaru baadhihi, au kupiga baadhi yake. Na ta'tili mtaona sana iko kwa watu wakitwa al-mu'attila, iko katika aina mbili. Aina ya kwanza ni ta'tilu kulliyun, kupiga moja kwa moja, kama vile ta'tilu al-jahmiyya, kama kupiga kwa jahmiyya ambao wamepiga majina ya Allah na sifa zake. Na aina ya pili ni ta'tilu juz'iyun, kama vile ta'tili ya Mu'tazila na Ash'ariyya, wamepiga baadhi ya sifa. Mu'tazila wamepiga sifa zote, Ash'ari wamepiga baadhi ya sifa. Na mtu wa kwanza aliyefahamika katika kupiga sifa katika umma huu katika jambo la ta'til ni Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham, jana tulimtaja katika hadithi Ja'd, tukasema sio Ja'd yule mzushi, sawa? Tulikuwa tunamkusudia huyu Ja'd, Al-Ja'd ibn Dirham ambaye ndio mzushi, mtu wa kwanza kupiga kufanya ta'tili huyu. Kwa hiyo wasema kwa hili, kwa msingi huu tuliousoma, umefahamika upotevu wa wale ambao wameyaondoshea majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka maana zake. Min ahli at-ta'tili, nao ni ahli at-ta'tili. Min ahli at-ta'til, tunaweza kufanya min ni bayani, nao ni ahlu at-ta'til, watu wa kupinga. Waqalu, na wakasema hao ahlu at-ta'til, inna Allah ta'ala sami'un bila sam'i. Lakini tukisema bayani, tukisema ya tabidhi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu sio wote waliopinga sifa za Allah zote. Kama Ashaira katika ahlu ta'til hawakupiga sifa zote. Waqalu, na wakasema, inna Allah ta'ala sami'un bila sam'in, Allah ni msikivu pasi na usikivu, wa basirun bila basar, na mwenye kuona pasi na uoni, wa azizun bila izzatin, na ni mtukufu bila ya utukufu, au mshindi bila ya ushindi, wa hakadha, na kama hivyo. Kwa sababu jumhuri al-Mu'tazila wanasema kuwa Allah ni alimu bidhat la bililm, ni mjuzi kwa ujuzi wake ni kwa dhati yake, si kwamba ana kitu chaitwa ilmu. Hana, yeye mwenyewe dhati yake ni alimu. Wakasema hivyo Na baki ya sifa wakasema hivyo hivyo. Wakimfuata Abu al-Hudhail al-Allaf kama alivyoeleza Shahrastani katika Al-Milal wal-Nihal. Al-Imam al-Juwayni pamoja na kwamba na uashaira wake katika kitabu chake Al-Irshad akaeleza kwamba anna qawla Abi al-Hudhail yu'addu min fadaihihi wa tanaqudatihi. Kauli ya Abu al-Hudhail hii ya kusema kwamba Allah ni alimun bighairi ilmin, na mfano wa maneno kama hayo, au kwamba lillahi ilmun huwa huwa wa qudratun hiya hiya wa hayatun hiya huwa, yani wa qudratun hiya huwa wa hayatun hiya huwa, anasema hivyo, wa sam'un huwa huwa. Anasema Al-Juwayni katika kitabu Al-Irshad kwamba hii kauli yake ni min fadaihihi wa tanaqudatihi, ni katika fedheha zake na katika kujigonga gonga kwake na kujichanganya.
Haya, kwa hiyo wanasema wa'allalu dhalika, na wakalitolea sababu hilo, bi anna thubuta sifati, kwamba kuthibiti sifati, kuthibiti sifa au kuthibitisha sifa, yastalzimu ta'addud alqudamai, kuna lazimu kuwa wengi wa kale. Yastalzimu, kuna lazimu ta'addud alqudamai, kuwa wengi wa kale, kwa sababu alqudama ni jamu ya qadim, walqadim yuriduna bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisema qadim wanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa na wachuoni wa ahli sunnah wal jamaa wamepinga hili na kuitwa Allah subhanahu wa ta'ala alqadim, si katika majina yake. Yasihu al-ikhbaru bihi wala yasihu tasmiyatuhu subhanahu wa ta'ala bilqadim au bilmawjud. Mfano kusema Allahu mawjud, Allahu shay, Allahu qadim, Allahu daim, lakini usiseme katika majina yake kwa ni qadim, hilo halijakuja katika majina. Sawa. Wanasema ukisema kwamba Allah ana rahma, ana ilmu, ana uwezo, ana uhai, eti ukisema hivi ina maana utakuwa unathibitisha kwamba hao ni wengi, kwa sababu hizo sifa ni nyingi hizo, kwa hiyo hivyo ni vitu vingi. Wa hadhihi al-illatu alila. Sheikh anasema illa hii, sababu hii ni mbovu, ni sababu yenye ugonjwa. Bal mayitatun, bali sababu hii ni mfu. Lidalalati sam'i, kwa sababu ya kufahamisha maandiko yaliyosikiwa, yale yaliyopokewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Yapo maandiko yanayothibitisha hilo. Wal aqli, na dalili ya kiakili, tafakari tu, kuna ushahidi wa kusikiwa na ushahidi wa kiakili ala butlaniha, unaofahamisha juu ya ubatili wake kwamba jambo hilo ni batil. Unafahamu? Akisema as-sam'u bidalalati as-sam'i, anakusudia alkitabu was-sunna, wa yadkhulu aidha al-ijma'u, ijma' pia itaingia. Na akisema al-aqli ni ile kule kutafakari kwa akili, kutumia akili, inafahamisha juu ya ubatili wake. Amma as-sam'u, ama upande wa kitabu na sunna, upande wa kusikiwa sasa, maandiko yaliyokuja yakasikiwa yanayothibitisha kwamba Allah ana sifa nyingi na yanabatilisha hilo wanalodai Mu'tazila. Falianna Allah ta'ala wasafa nafsahu biawsafin kathira, ni kwa kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka ameisifia nafsi yake kwa sifa nyingi, ma annahu alwahid alahad, pamoja na kwamba yeye ni mmoja aliyempweke, alwahid mmoja tu, alahad aliyempweke. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, inna batsha rabbika lashadidun, hakika kushika kwa Mola wako ni kukali mno. Inna batsha rabbika, hakika kushika kwa Mola wako, kukamata kwa Mola wako, la shadidun, ni kukali mno. Innahu huwa yubdiu wa yu'idu, hakika yeye ndiye anayeanzisha viumbe na ndiye anayevirejesha. Yeye ndiye aliyevianzisha viumbe akaviumba, havikuwepo, yubdi, vikawepo viumbe vikaishi, kisha vikatoweka, atavirudisha tena katika ulimwengu. Innahu huwa yubdiu wa yu'idu wa huwa al-ghafuru al-wadud, na yeye Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa upendo. Alwadud, mwingi wa upendo. Dhul arsh almajidu, mwenye arshi mtukufu. Dhul arshi almajidu, almajidu ni sifa yake Allah, sio sifa ya arshi, kwa sababu kwa sifa ya arshi ilisema dhul arshi almajidi.
Sawa. Dhul arshi, mwenye arshi. Almajidu, mtukufu. Fa'alun lima yurid, mwenye kutenda analolitaka. Fa'alun lima yurid, mwenye kutenda analolitaka. Kwa hiyo hapa utaona amethibitisha sifa ya albatsh, kukamata, na kwamba hiyo batshi yake ni shadid. Sifa pia amejisifu kwamba sifa yake ni albadu wal-i'ada, kuanzisha na kurejesha. Pia katika jina lake Al-Ghafuru, kwamba yeye ni mwenye kusamehe, na Alwadudu, mwenye mapenzi, mwenye kupenda, mwenye upendo, mwingi wa upendo. Kadhalika faal ni sifa sawa, lima yurid, wana sifa ya irada. Sifa zote hizi zinamrejea mausufi mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu. Sabbih, litakase, isma rabbika, jina la Mola wako al-a'la, aliye juu. Alladhi, Mola wako ambaye khalaqa fasawa, ameumba, amekiumba kila kitu na akakifanya sawa. Ameumba kila kitu na akakifanya sawa. Kimeondoshwa, kuondosha mafauli ni kitu cha kawaida katika maneno kama haya. Alladhi khalaqa ay khalaqa kulla shay'in, fasawa ay fasawahu, akakifanya sawa. Walladhi qaddar, na ambaye amekadiria kila, amekadiria alichokitaka. Walladhi qaddar, na ambaye amekadiria alichokitaka, fahada, akakiongoza, akakiongoza. Walladhi, na ambaye akhraja almar'a, ameotesha malisho ya wanyama. Akhraja almar'a, ameotesha malisho ya wanyama. Tunakariri kariri, najua mshasahau, tushasoma hizi sura tarjama yake, tusoma ukawaitikia, soma waitikia. Lakini kuna watu ukiwaambia hapa nini maana fajalahu ghuthaan ahwa, ajui. Fajalahu ghuthaan, akayafanya kuwa ni makavu, ahwa meusi. Hayo malisho majani ya wanyama akayafanya makavu, mengine akawa meusi. Fajalahu ghuthaan ahwa, akayafanya hayo majani, hayo malisho ya wanyama akayafanya kuwa ni makavu meusi. Kwa hiyo ukiangalia utaona amejisifu hapa kwamba yeye ni al-a'la, na yeye ndiye ambaye ameumba, na yeye ndiye aliyefanya sawa, na yeye ndiye aliyekadiria, na yeye ndiye aliyeongoza, na yeye ndiye aliyetoa malisho ya wanyama. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hizi tukufu, kuna katika aya hizi tukufu awsafu kathiratun limausufi wahid, sifa nyingi kwa mausufi mmoja. Walam yalzam li thubutiha ta'addudu alqudamai, na hakukulazimu katika kuthibiti kwake kuwa wengi wale alqudama wakale, hailazimu hivyo. Haya, اقرا.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما العقل فلأن الصفات ليست ذوات بائنة من الموصوف حتى يلزم من ثبوتها التعدد، وإنما هي من صفات من اتصف بها، فهي قائمة به، وكل موجود فلا بد له من تعدد صفاته، ففيه صفة الوجود وكونه واجب الوجود أو ممكن الوجود وكونه عينا قائما بنفسه أو وصفا في غيره. وبهذا أيضا علم أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، لأنه اسم جامد لا يتضمن معنى يلحقه بالأسماء الحسنى، ولأنه اسم للوقت والزمن. قال الله تعالى عن منكر البعث: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، يريدون مرور الليالي والأيام. فأما قوله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. فلا يدل على أن الدهر من أسماء الله تعالى، وذلك أن الذين يسبون الدهر إنما يريدون الزمن الذي هو محل الحوادث، لا يريدون الله تعالى. فيكون معنى قوله وأنا الدهر ما فسره بقوله بيد الأمر أقلب الليل والنهار، فهو سبحانه خالق الدهر وما فيه، وقد بين أنه يقلب الليل والنهار وهما الدهر، ولا يمكن أن يكون المقلب بكسر اللام هو المقلب بفتحها. وبهذا تبين أنه يمتنع أن يكون الدهر في هذا الحديث مرادا به الله تعالى.
Naam, falyuadhin almuadhin. Tayib, baada ya kuona dalili za katika as-sam'i, yani katika alkitab zinazothibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni alwahid alahad, mmoja aliyempweke, lakini ana sifa nyingi. Imethibitisha Qur'ani hivyo kwamba sifa zake ni nyingi. Kwa hiyo kuwa ana sifa nyingi hakufanyi kuwa wako wengi. Sawa. Sasa kuna dalili za kiakili. Anasema Sheikh hapa wa amma al-aqlu, na ama dalili za kiakili, na ama akili. Dalili ya pili hiyo baada dalili sam'i, wa dalilu al-aqli. Anasema fali anna as-sifati laysat dhawati ba'inatan min al-mawsufi, hakika sifa si dhati zenye kutengana na chenye kusifiwa. Sifa si dhati yenye kutengana na mwenye kusifiwa. Mfano ukasema ni bwana ni mnene, mrefu, ana akili, anaona, anasikia. Mtu akwambia basi wako wengi, ataelewa hivyo, kumbe wako wengi, mimi nilijua mmoja tu. Huyo anayesema hivyo kwamba kumbe wako wengi atakuwa na akili timamu. Inawezekana kitu kimoja kikasifiwa kwa sifa nyingi, na sifa hizo hazimfanyi huyo mmoja kuwa ni wengi, zikamgawagawa vipande, kwa sababu sifa si kitu kinachotengana na mausufi. Ndio maana akasema falianna sifati, kwa sababu sifa laysat dhawat, si dhati, bainatan, zenye kutengana bila mausufi na mausufi, hata yalzama min thubutiha, mpaka kukawa kuna lazimu katika kuthibiti kwake ataadudu, kuwa wengi. Ikawa zikiwa zimethibiti basi sifa hizo, basi hao wengi. Haiko hivyo. Wa innama hiya min sifati man ittasafa biha, hakika hapana vingine, hizo ni katika sifa za yule aliyesifika nazo, haziwezi kupambanuka na yeye. Kwa akiambiwa jamani, huyu bwana ni mkarimu, mpole, mwenye ilmu, sawa. Ikawa Zaidu dhu rahma wa dhu ilmin, sawa. Inaonyesha ni mtu mmoja tu. Inawezekana mtu mmoja akasifika na sifa hizo, na bila shaka hili linafahamika kiakili, sawa. Wa inma hiya min sifati man ittasafa biha fahiya qa'imatun bihi, hizo hakika hapana vingine, hizo ni katika sifa za yule aliyesifika nazo, kwa hiyo ni zenye kusimama, zenye kupatikana kwake. Wa kullu mawjudin fala budda lahu min ta'addudi sifatihi, na kila chenye kupatikana, kila kilichopo hakina budi, fala budda, hapana budi kuwa lahu min ta'addudi sifatihi, kila sifa nyingi. Fafihi sifatu alwujudi, kuna ndani yake sifa ya kupatikana kwamba hicho kipo, kwa sababu ni maujudi. Kule kupatikana ni sifa ya kuwepo, sifa ya kwanza hiyo, kipo.
Wa kaunuhu wajib alwujudi au mumkin alwujudi, na kuwa kitu hicho ni wajibu alwujud au ni mumkin alwujud. Hiyo sifa ya pili tutaeleza hapo. Hizi ni kauli au lugha hizi zinatumika ni kauli za wanafalsafa, wana lugha zao wakaviita vitu wakavigawa kwamba hiki ni wajibu alwujud na hiki ni mumkinul wujud na hiki ni mustahilul wujud. Wamevigawa vitu katika mafungu hayo. Ni lugha za kiistilahi za kifalsafa, lakini tutazitolea maelezo kidogo insha Allah. Sasa suala la kwamba kila kilichopo ni lazima kiwe kina sifa zaidi ya moja, hata asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo ni kitu ambacho si Allah kinaitwa mumkinul wujud, kule kuweko kwake ni kwenye kuwezekana, kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo kikawepo na kinawezekana kikaondoka, kinaitwa mumkinul wujud. Allah subhanahu wa ta'ala wanamuita wajibul wujud kwa kuwa uwepo wake ni wa lazima na uwajibu, hakutanguliwa na kutokuwepo na wala hatapatwa na kukosekana huko mbeleni, yupo yeye wajibul wujud. Sawa. Na mustahilul wujud ni kama vile kupatikana shariki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mshirika au sahiba au walad. Hii ni mustahilul wujud, haiwezi ikawa. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا. هايا. لكن يقول لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. يقول آلهة كل هي مستحيل الوجود، وجود الآلهة غير الله سبحانه أو غير الله سبحانه وتعالى. Lakini katika viumbe navyo ambavyo ni mumkinul wujud vina sifa zaidi ya moja, na Qur'ani inatueleza baadhi ya vitu hivyo. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir anaeleza, anasema alam tara anna Allah anzala minas samai maa, nipe habari, hivi hujaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji? Fa akhrajna bihi thamarati, tukaotesha kwa maji hayo matunda au miti, mukhtalifan alwanuha, hali ya kuwa ni yenye kutofautiana rangi zake. Alafu akasema wa minal jibali, na katika majabali, judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Wa minal jibali, na katika majabali, judadun bidhun, iko michirizi meupe, wa humrun, na michirizi mekundu. Kuna majabali na michirizi meupe, wengine michirizi mekundu. Wa minal jibali judadun bidhun, na kuna katika iko katika majabali michirizi meupe, wa humrun, na michirizi mekundu, mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi zake, wa gharabibu sudun, na mawe meusi mno, wa gharabibu sudun, na mawe meusi mno. Wa minan nasi wadhawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sasa angalia alivyoeleza majabali kwamba yana sifa tofauti tofauti. Ukiangalia jabali katika sifa zake, annahu mawjud, sifa hii rafi'u, refu, sawa. Wa annahu salb, na kwamba ni gumu. Wa annahu sakin, ni kutulizana. Wa annahu abyad au aswad, abyad au aswad au ahmar, ni jeupe au jeusi au jekundu. Hizi zote ni sifa. Umeelewana? Hilo ni jabali tu, wachilia vitu vingine. Wa kullu mawjudin fala budda lahu min ta'addud sifatihi, na kila Chenye kupatikana, kila kiumbe au kila chenye kuwepo hapana budi kuwa kina sifa nyingi au kutaaddadi katika sifa zake. Fafihi sifatul wujudi, kuna ndani yake sifa ya kuwepo kwanza. Wa kaunuhu wajiba alwujudi, na kuwako yeye ni wajibu alwujud au mumkin alwujud, au kuwa ni mumkin alwujud, mwenye kulazimu kuwepo na mwenye kuwezekana kuwepo, kwa sababu mawujudati zinagawanyika katika mafungu hayo. Wajibu alwujud ni kitu ambacho la budda min wujudihi, hakuna budi kuwepo kwake. Wala yumkinu an yakuna ma'duman, na haiwezekani kuwa ni chenye kukosekana. Na hakika ya kitu hiki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ilivyoelezwa kwamba hizi ni ibara za mutakallimin au watu mafalsafa, lakini yutlaqu ala Allah. Kwa hiyo unasema Allahu wajibu wujud. Na baada Allah, baada Allah au baada Allah yote sawa, mumkin alwujud, ay yumkin an yujad wa an la yujad, kuna uwezekano kuwepo na kutokuwepo. Na hii jamii almakhluqat mumkinatu alwujud. Wa kaunuhu aynan qa'iman bi nafsihi, na kuwakwe kitu hicho ambacho ni mawjud ni chenye kusimama kwa dhati yake, kusimama chenyewe, au wasfan fi ghairihi, au kuwa ni wasfu katika kitu kingine. Kuna vitu katika ulimwengu vipo, kuna vitu vimesimama vyenyewe, kama mwanadamu mathalan, shakhs ni shakhs, huyu ni binadamu sawa, lakini kuona ni sifa, haiwezi kubanduka na yule mwenye kuona, haiwezi kusimama peke yake sifa ya kuona au sauti. Lazima kupatikane mzungumzaji ndio itoke sauti, au kipatikane chenye kutoa sauti ndio sauti itapatikana. Haiko tu hivi hivi, lazima ipatikane mahali pa kuegemea. Yaani maneno ya kifalsafa zaidi yataka akili ya kawaida kufahamu, yaani hadhir nakusudia. Kama huko hadhir utakuwa uelewi mazungumzo nini, huelewi. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vinaegemea, ni wasifu, ni sifa. Sawa. Haiwezi kupatikana rangi tu angani hivi, rangi bila ya kuwa kuna sehemu ambayo imepakwa rangi au ipo rangi hiyo. Ile ni wasfu ambao unaitegemea kwenye kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo mumkin alwujud inawezekana ikawa ni ainan qa'iman au ainun qa'imun binafsihi au wasfun fi ghairihi. Ukisema mrefu, huo urefu uko wapi? Unaweza kusifika urefu bila ya kuwa kuwepo kitu kirefu? Inawezekana. Kwa hiyo hicho kitu kirefu hicho kitakuwa ni aini ambayo ni qaimu binafsihi, na huo urefu ni wasifu wa hicho kitu, hauwezi kupatikana bila ya hiki. Haya, walioelewa watakuwa wameelewa, wale ambao hawajaelewa watataka watatafakari, wataelewa siku nyingine inshallah. السيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. أين الرواية بل أين النجوم وما صاغوه من زخرف فيها ومن كذب. وخوفوا الناس من دهياء مظلمة إذا بدا الكوكب الغربي ذو الذنب. 90,000 كأساد الشرى نضجت جلودهم قبل نضج التين والعنب.